Sisi ni nani? Walezi. Taifa linatutegemea. Sasa na mimi ninakubali tena kwa 100% kwamba nyinyi ni walezi, tena ni walezi kweli kweli, na ni sahihi kwamba taifa hili linawategemea nyinyi. Kwa maana gani? Kama hizi kazi zenu mtazifanya vizuri, basi mambo yatakwenda vizuri na tegemeo letu na taifa nalo litakuwa vizuri.
Katika mafunzo haya ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo yameanza jana tarehe 8 mpaka itakuwa tarehe 11 ambayo ni Alhamisi. Tumekwenda kujifunza afua zote za malezi na makuzi na maendeleo ya awali kama ilivyokuwa yameainishwa katika ile program. Sasa kwa wamiliki na walezi kwa pamoja na kupitia mafunzo semina hii tumepata umuhimu wa uelewa wa pamoja jinsi gani watoto wetu wanapaswa kulelewa kwenye vituo. Tulipata mada mbalimbali, kwa mfano hata matumizi ya jiko la gesi kwenye vituo. Ni somo zuri sana tujawahi kupata, lakini tumelipata. Lakini pia kulikuwa na mafunzo pia ya semina ya jinsi ubongo unavyotengenezwa kwa mtoto tangu kupata kuanza kubeba mimba mpaka mtoto anapofika miaka 8, hatua mbalimbali, na ni jinsi gani mtoto anahitaji vyakula vya namna gani, huduma za afya zipi, ulinzi namna gani na usalama wa mtoto na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini kazi tunayo kwamba baadaye huko nitokee nini? Ni kwamba baadaye huko kwa pamoja tunataka tupate taifa la watoto wenye kujitambua, wenye kujielewa, wenye akili na uadilifu, ili taifa letu liweze kusonga mbele. Naomba nitoe shukurani nyingi sana kwa Children in Crossfire, TECDEN, shirika lenyewe la CDO, lakini zaidi sana uongozi na usimamizi wa mkoa.
Lakini faida ya mafunzo haya ni kusaidia kuboresha utoaji wa huduma kwenye vile vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, kwa sababu wamiliki wamefundishwa, wameelekezwa vitu gani hasa vya msingi ambavyo vinatakiwa kufanya kwenye swala zima la malezi ya watoto wakiwa kwenye vituo ili mtoto aweze kuwa salama. Maeneo ya msingi matano ya huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kupitia programu jumuishi ya MAM yameainishwa masuala mazima ya lishe toshelevu, afya bora, ujifunzaji wa awali, ulinzi na usalama wa mtoto, lakini kwa pamoja na masuala mazima ya malezi yenye mwitikio. Kwa walezi wamekumbushwa miongozo ambayo inawaongoza kwenye utoaji wa huduma, lakini namna gani bora ambayo wanatakiwa waitoe huduma hiyo kwa watoto kwenye kuboresha huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto.
Sisi ni walezi na walezi ndio kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya kulisha watoto. Sisi tusipowapa watoto chakula imara na malezi imara, basi taifa letu kwa kweli la kesho litakuwa limeangamia. Kama serikali inahamasisha kulea watoto bora ili tuje tuwe na taifa la kesho ambalo ni imara, ni kweli kabisa, na walezi ndio wanaofanya hiyo kazi, kwa sababu mtoto akikosa malezi mazuri hata kesho hawezi kuwa kiongozi bora na hawezi kuwa mtoto imara, kwa sababu atakuwa hajajengwa vizuri.